Uski naona kumekuwa na sherehe fulani pale hivyo State House enye Amri Jeshi amekuwa anaongoza. Na kwa hiyo sherehe amekuwa anasema ati vile kuna time alikuwa na AG, Attorney General mwingine mwenye alikuwa fairly incompetent. Unanipata? Sasa hapo kwa fairly incompetent, like ni kama mtu mwenye hakuwa anajua kazi yake. Si anaongelelea Justin Muturi. Justin Muturi naye unajua amekuanga akiattack Amri Jeshi kwa full throttle, ile akisemanga hey, rada nini abductions nini zikatike vitu kama hizo. Lakini sasa saa hizi Amri Jeshi anasema ati hapo hivyo kwa Attorney General ako na madam mwingine mwenyewe anajua ile kitu yenye yeye mwenyewe anafanya. Na unacheki mimi hata nashangaa, lakini Amri Jeshi na yeye ni mzii. Hii ni ahead of ile visit yake yenye anafaa kwenda Mount Kenya. Na bado ako zile anaambia Justin Muturi ati yeye alikuwa incompetent. Sasa si ni kumaanisha bana anaendelea tu kukasirisha wale watu wenye wako pande za Embu, na bado pia anaendelea kukasirisha watu wa mlima, kwa sababu kuna wakati ilifika bado akasema ati pia Gachagua mwenyewe alikuja akakuwa mtu incompetent. Unanipata? Na pia jana nikiangalia vizuri niliona Moses Kuria kuna mahali penye alikuwa anavurugwa na ma-auctioneers wakisemanga ati kuna makeja fulani mbili zenye anafaa arudishe, moja iko Ruaka na ingine iko Juja, lakini wewe hebu achana kwa kapati. Unajua nimekuwa nikicheki story fulani ati kuna reverse psychology yenye akina Amri Jeshi na akina Ndindi Nyoro pamoja pia sana Justin Muturi niliona alishikanishwa hapo yenye wanaweza kuwa wanafanya ati wanakuja kupigana hapa hivi nje, lakini sasa kumbe huko hivyo ndani wako pamoja. Ati ukiangalia mse kama Ndindi Nyoro ati anaweza kuwa yeye ni mole wanani wa Ruto kwa hii pande ya Gachagua, pamoja pia sana akina Justin Muturi, unajua wakiendelea kuvurugwa hivi wataanza kukama out clean, waanze kusema ati wako pande ya Gachagua. So wakikaa mi pande ya Gachagua wanaokota intel, alafu wanapeleka moja kwa moja mpaka pale kwa ikulu ya Amri Jeshi. Unajua hawa ni wanasiasa, na wakiwa wanasiasa kila kitu mazee inakuanga ni possible. Lakini sasa we, hebu tuachane na hiyo story ya reverse psychology, acha nikuulize aje. He, mtu anawezaje kuwa incompetent umtoe mahali penye alikuwa kwa Attorney General alafu mlete kazi ya public service? Like kazi ya public service ndio kazi yenye watu wengi wako kwa serikali, apart from hiyo kiti ya Amri Jeshi ndio huyu Justin Muturi anafaa kukuwa anaangalia. Lakini inakuwaje siku zenye ma CS wanafanyanga ma meeting zao? Kama for example Amri Jeshi akiingia ingia pande za Mount Kenya, si kuna state, kuna cabinet meeting yenye inafaa ku happen huko hivyo Sagana State Lodge, unacheki? Na ujue sasa Justin Muturi ataji-exempt aseme ni aje, mimi hii siku naomba nisiweze kukuja. Sasa unashangaa Justin Muturi si resign tu bana, basi atangaze msimamo, kwa sababu wewe hakuna vile unaweza kosa kwenda sherehe yenye ni ya ma CS wenzako, unanipata? Na wewe mwenyewe ni CS kwanza, sasa CS wao, because wewe kazi yako ni kuangalia ile public service yenye ama bazenga uanga wanapiga.